Ni kuwa mbio za kuwania taji la Ligi Kuu ya Soka ya FKF zimezidi kupamba moto huku Kenya Police wakihitaji ushindi mmoja tu kati ya mechi zao mbili zilizosalia ili kuandikisha historia kwa kunyakua taji lao la kwanza la Ligi Kuu ya Soka nchini. Kikosi hiki cha Etienne Ndayiragije kimesalia na mchuano mmoja tu dhidi ya Shabana kabla ya kumenyana na mabingwa watetezi Gor Mahia katika mechi yao ya mwisho. Hayo yakijiri baada ya Kogalo kukabwa koo na timu ya AFC Leopards hapo jana katika mchuano wa Mashemeji Derby uliosakatwa katika uga wa Raila Odinga, kaunti ya Homa Bay. Polisi wanashikilia uongozi wa ligi hii kwa jumla ya alama 61, alama 6 juu ya wapinzani Gor Mahia na Tusker FC.
He played a very good game, very tactical, especially in the second half when they equalized. They slowed down everything, and I think my boys got frustrated, which is not good for football. If they waste time, you need to step up. You don't need to be frustrated.
Let me say it was two halves game, because you see, if I look at it, in the first half, Gor had their chances. They played so well. They were so aggressive in the midfield. And then we had to go. We had to go in the dressing room and change how we normally used to play, because our strength is possessing game, is possessing the ball, then playing wide. That's where our strength is. And so I told the boys, go back, don't panic, just play your normal soccer, then things will work out.